Kwa mwaka 2020 ya utendaji wa kile kikosi, kuona tulifanikiwa nini, hatukufanikiwa nini na changamoto ni kitu gani. Lakini kikubwa tulichoona ni kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano, tulikuwa tunaangalia swala la ajali, ajali kwa ujumla zimepungua takriban asilimia 34. Kwa hiyo tumeweka target sasa kwamba mwaka kesho, mwaka huu 2021 tujitahidi sana tupunguze ajali kwa asilimia 50. Lakini tulikuwa tunaangalia pia makosa mengine ya jinai kwa ujumla wake, makosa yote, uvunjaji, ujambazi na nini, kwa nchi nzima ukilinganisha mwaka jana na mwaka juzi kuna upungufu wa uhalifu takribani asilimia 20. Kwa hiyo mtaona haya makosa makubwa haya, makosa ya mabunduki, makosa haya ya kutishia watu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa swala uhalifu kwa ujumla, kwa maana kwamba makosa ya ajali barabarani na uhalifu mwingine kwa mwaka 2020 inaonekana tumekwenda vizuri sana. Lakini pia tukawa tunaangalia upande wa maadili. Kwa upande wa maadili tumeona bado tuna changamoto, kwa maana kwamba bado tathmini iliyopo, bado kuna baadhi ya watendaji wetu wachache bado wanakuwa na lugha mbaya, kwa maana ile customer care iko chini. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya kutomhudumia mteja vizuri, basi mteja anatoka na jambo lolote, anaweza kusema chochote. Kwa hiyo kuna wale wateja wa ndani, I mean wateja wa nje, kwa maana kwamba hao wenye magari wanakuwa na barabarani, mara nyingi wamekuwa wanalalamikia kikosi chetu kwa swala la rushwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba haya malalamiko ya wananchi dhidi ya kikosi hicho upande wa rushwa ni lazima yapungue. Kwa hiyo tumeweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba ni lazima haya makosa dai na kuomba rushwa yapungue. Moja ya mkakati ni kuhakikisha kwamba elimu, tutaendelea kutoa elimu kwa askari wetu, lakini tutatoa elimu kwa wananchi pia kupitia vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, lakini kubwa zaidi kutumia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba hili swala kila mtu aone kwamba ni swala ambalo sasa basi. Kwa hiyo kwa upande wa maadili tumeona pia kwamba hili swala la customer care, swala la lugha inategemea pia na mteja tunamhudumia. Kuna wateja wengine yeye huwa ni hasira tu. Ukishamwandikia notification 30,000, hata kama unamwambia lugha nzuri, yeye ni hasira, 30,000 linamuuma zaidi. Lakini kuna wengine atasema chochote, ukweli au sio ukweli. Kwa hiyo wote tulikuwa tunasema wote hawa ni wateja wetu. Lakini imeonekana kuna upungufu, tuna upungufu wa baadhi ya vifaa vyetu, vipima ulevi na vitendea vingine vya kazi ambavyo wameniambia tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunavipata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunawashukuru sana Watanzania sana, na hasa mabalozi wetu wa usalama barabarani wamekuwa na mchango mkubwa sana sana kutuhabarisha na kutupa habari ambazo tutakuwa zinatusaidia kuchukua hatua. Lakini katikati ya mistari nimesisitiza, kumekuwa na tabia baadhi ya askari ambao sio waadilifu, wanamweka mtu masaa mengi kwa kesi ya traffic. Nimesema hapana. Makosa yale labda kama ni mtu imesababisha ajali, mtu kafa, ionekane bado na ugumu fulani, lakini makosa mara nyingi ya traffic hakuna sababu ya kukaa na mtu muda mrefu. Kwa hiyo kuna yale makatazo ambayo nimeyatoa kuhakikisha kwamba tunawatendea watu haki. Kuna yale makatazo niliyotoa kwa maana tuwaheshimu watu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kwa kifupi niseme tumekwenda vizuri. Kikosi cha traffic barabarani kimefanya makubwa na nyinyi ni mashahidi kuonyesha kwamba ajali zimepungua, lakini changamoto ambazo tumeziona tumepeana majukumu. Mkuu wa kikosi cha traffic ndio maana tumemweka mpya mgeni Mtafungwa, ana maelekezo yake kitu gani afanye na wasaidizi wake. Kwa hiyo lazima ifikie mahala kikosi kibadilike, kiheshimike na Watanzania waone kwamba kikosi kipo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini kuna hili swala ambalo lilikuwa limezungumzwa kwamba inaonekana tumeweka target kwamba lazima kila mtu akusanye kiasi fulani cha pesa. Hiyo biashara Watanzania wenzangu haipo. Ni kwamba makosa yanakamatwa kutokana na makosa yanavyotendwa barabarani. Wala hakuna target ambayo kuna askari amepewa kwamba kiwango fulani cha fedha lazima kila askari afike kila siku apate kwa ajili ya kuongeza pato la taifa. Hiyo sio kweli. Makosa yanakuwa ni mengi kwa sababu ya makosa yanayofanyika barabarani. Lakini kuna watu ambao wamejitokeza, hao ambao wana madeni wanadaiwa, wana makosa yao wanadaiwa, lakini wanachofanya wanaficha magari. Wewe unajua unadaiwa 200,000, unaamua kuficha gari lako kwenye yadi yako. Niwaombe sana, mkono wa serikali ni mrefu, huwezi ukaficha gari. Lakini kuna wengine anachofanya gari yake inayodaiwa anabadilisha plate number anaweka kwenye gari nyingine.
Kwa sababu ana malori 40, anachofanya anachukua plate ya gari ambayo haidaiwi anabadilisha nayo kwenye plate ya gari inayodaiwa. Kwa hiyo unapokuingia kwenye system inakuwa haisomeki. Lakini nimesema unapofanya namna hiyo manake tayari unaingia kwenye makosa ya kugushi. Niwaombe Mtanzania yeyote anayetambua hilo, maelekezo niliyotoa ni kwamba wakamatwe, washtakiwe kwa kosa la kugushi, kwa kosa la kufanya udanganyifu. Kwa hiyo wajitahidi sana. Kosa lenyewe lilikuwa la traffic la kulipa notification, kulipa fine 30,000 60. Matokeo yake unajiingiza kwenye makosa mengine sasa ya udanganyifu, mwisho wa siku unapata adhabu kubwa. Fedha inayodaiwa ni ya serikali, makosa umefanya wewe mwenyewe. Sasa shida ni nini? Badala ya kulipa ile fine, unachojifanya wewe ni mjanja kwamba unaficha gari yako yadi, unabadilisha plate number, unatafuta namna nyingine ya kudanganya. Lakini tumebaini pia kuna magari ambayo haya yenye IT. Kwa hiyo kuna vijana wetu walikuwa na makosa wanaingiza IT kwenye system, wakati IT kuna utaratibu fulani wa kushughulika na hayo maswala, na huwezi kumuingiza kwenye system na kesho ukawa umemdai. Kwa hiyo yote kwa yote, waandishi wa habari, tuseme kikosi na viongozi wake wanashukuru sana, hasa mimi ndio kiongozi wao mkuu, na washukuru sana kwa namna gani wananchi wanavyotoa ushirikiano ajali inapotokea, wanavyosaidia, wanavyotoa taarifa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Kama siku zote wanasema kwamba amani na utulivu wa nchi hii hauwezi kufanywa na jeshi la polisi peke yake au na vyombo vya ulinzi peke yao. Ni swala letu wote wa Tanzania, tukishirikiana, mwisho wa siku tutakwenda vizuri sana. Na kwa ajali, mimi nafikiri kwa East Africa hakuna nchi ambayo inaweza kulinganisha na sisi. Tumepunguza sana, kwa hiyo tunahitaji kongore. Asanteni sana. Hawa wamemzoea mambo sasa. Unajua mimi sasa miaka mingi tumeshasahauliana. Hapo huyu bwana ana fitina. Yeye ndio akanitoa pale nilikuwa nimekaa murwa kabisa. Yes.
Asante. Mimi na maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza nilitaka
Tunakwenda vizuri, timu zetu zipo na niwashukuru sana wananchi wa Mtwara na Lindi kule mpakani, wanatupa taarifa za kutosha na vyombo vyetu vinafanya kazi. Kwa hiyo tuko vizuri. Niwahakikishie Watanzania tuko vizuri, na wale huku ndani wanaofanya chokochoko tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria, tunawakamata. Lakini kama nilivyosema siku za nyuma kwamba wazazi walezi wajitahidi sana vijana wao wasijiingize kwenye hayo makundi. Ukishaingia kwenye hayo makundi utaraumu serikali. Hatuna mhali na mtu anayejiingiza kwenye ugaidi. Ukishaingia kwenye ugaidi manake hiyo ni vita, na vita huwa matokeo yake huwa ni mabaya, sitaki kuyasema. Ukishaingia huko tukipambana, usilaumu serikali, umetaka mwenyewe. Na ndio maana niliwaambia siku moja kwamba mama mtunze mwanao, manake mara nyingi wakina mama ndio wana uchungu na watoto, sio? Kwa hiyo mama, jitahidi umtunze mwanao. Kumtunza sio kumpa chakula tu, pia ujihakikishe kwamba haingii kwenye hayo makundi ambayo mwisho wa siku atapata tabu. Lakini hili la huyo mwanaharakati, hata mwanaharakati anaweza kuwa mhalifu, au sio? Kwa hiyo uchunguzi unafanyika, lakini ninachojua ni kwamba huyo mwanaharakati mnayemuita ana watu wa uhamiaji ndio wanadili naye, kwa sababu inaonekana ni swala la uhamiaji ambalo sio la kwetu sana. Lakini sofa najua alikamatwa akahojiwa, kwa hiyo wenzetu wa uhamiaji wanaweza wakalieleza vizuri na sio polisi. Hatiani wengine tumeshachukua hatua, lakini kwa sababu sikujua utahitaji hizo takwimu, lakini kuna watu tumechukua hatua na wengine tumewafukuza.
Kiongozi, kuna moto matambiko.
Yeah. Walipelekwa na huyo raia waliohusika, manake nishasema ukishaingia kwenye uhalifu wewe ni askari, wewe ni mhalifu tu, wewe sio tena askari, sio? Na ndio maana ukiingia kwenye ujambazi, hata kama ulikuwa ni askari unakuwa ni jambazi na tutakutreat kama jambazi. Ukiingia kwenye ugaidi, napenda niseme hii, hata kama ulikuwa ni shehe, hata kama ulikuwa ni padri, hata kama ulikuwa ni katekista gani, sio? Ukiingia kwenye ugaidi ni wewe ni gaidi, tutakushughulikia kama magaidi wengine. Habari ya kuniambia mimi ni padre, mimi ni shehe, sijui nini, hiyo biashara umeshaiacha. Padri haingii kwenye ugaidi. Shehe haingii kwenye ugaidi. Pasta haingii kwenye ugaidi. Anaingia kwenye ugaidi, huyo ni gaidi. Na treatment yake tunajua wenyewe, kwa sababu gaidi kudili naye ni lazima uende naye vizuri.
Mkuu, kwenye tathmini ya
Lakini ninachojua ni maeneo machache machache. Dar es Salaam ipo, Tanga ipo, maeneo mengi, lakini unakuta ni zile rushwa ndogo ndogo. Of course nazo ni kero kwa wananchi nyingi, lakini sisi sio kazi yetu kukusanya fedha. Watanzania ndio wanatulazimisha tukusanye fedha, manake wanafanya makosa, kwa hiyo tunajikuta tumekusanya fedha nyingi. Kwa hiyo kuna watu wanasema tumekuwa TRA. Tunalazimishwa kukusanya fedha kwa sababu wanafanya makosa mengi sana barabarani. Tunajitahidi sana kutoa elimu, lakini bado wanafanya makosa barabarani. Lakini kiasi gani? Ni nyingi. Bahati nzuri fedha hizo ndio zinanunua madawa, zinanunua nini, na ndio maana mnaona mnawaka, sio? Kwa sababu mnapata madawa.
Wewe umeshauliza.